Tu, ni kisa cha kweli. Manake leo kuna wengine wasema hapana, mtume alienda kwa ndoto bwana, hakwenda. Ala, yani ndoto uletwe buraki, buraki upande ufike wambo ishuke ndoto tu hiyo, alafu ndoto yenyewe subhana, Allahu akbar, inna lillahi. Hebu twende kwa al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziya, fungua Zadul Maad mujalladi wa 3 ukurasa wa 31. Msalie Mtume Muhammad. Al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziya, hebu tumsikilize na yeye mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asemaje, hii safari ilikuwa ni ndoto ama ni vipi? Asema usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bijasadihi ala sahihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra na Miraj, alienda kwa mwili wake, sio kwa ndoto. Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka Maka mpaka msikiti wa Aqsa. Suhbatan maa Jibril alayhi salam, wakishirikiana pamoja na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Fanazala hunaka wasalla bil anbiyai imama, akateremka Baitul Maqdis. Alipofika pale mitume wote wakaja pale kumpokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala urijal rijasama ya fauzama salla alayhi wasallama. Sallu Mtume Muhammad, sallu ala urija alladhi, tumswalie Bwana Mtume Muhammad aliyepelekwa mbinguni kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Hasan al-Imam Al-Busiri asemaje? Saraita min haramin laylan ila haramin kama sara al-badru. Al-Imam asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa, alikwenda, sio safari ya mzaha, ni safari ya kweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda na Isra na Miraj na akaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, safari kama hii ni safari kubwa, ni safari ambayo ina faida kweli kweli. Inatufundisha nini sisi? Safari kama hii kwanza inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lazima utoke kwamba hii safari ni ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yusalu amma yaf'alu.